Kisumeladi na hii ni Moz Public TV. Leo tuko location na tuna dada yetu mmoja kati ya madada ambao wanafanya poa sana hapa nyumbani. Ngoja tupige naye story afu tutaendelea tu kumfahamia. Dada, mambo vipi?
Poa, mambo kama kawa.
Poa, inakuwaje? Ndio, labda jina nani, watu wanataka kujua kupitia Moz Public TV.
RISHAZ.
RISHAZ, na kama mgeni hapa kwetu.
Yeah, mi mgeni nimekuja kikazi.
Ndio.
Yeah.
Labda kukutoa huko na kufika hapa labda milioni ngapi?
Hiyo ni siri ya kambi bro. Yeah.
Okay, ni vizuri sana. Na moja kati ya ngoma ambazo umeifanya hapa nyumbani ambayo unaipenda sana labda, na tuulize labda ni ngoma ya ngapi unafanya hapa nyumbani kwetu?
Ngoma zote ninazozifanya hapa nazipenda zote.
Hii ni ngoma ya ngapi?
Kwa hapa nahisi itakuwa ni ngoma kama ya 7 nahisi. Yeah.
Watu wanaweza kujiuliza, dada, hizo nywele na labda shilingi ngapi? Unajua ni mtu wa kutoka Mambele nini kutujia huku kwetu.
Vitu vya kawaida tu bwana, kila mtu anajua, so nywele nimesuka 35.
Na labda hapa ni msanii gani unamkubali sana kwa hapa nyumbani kwetu?
Nakubali wasanii wawili.
Wawili, kama nani na nani?
Namkubali Paka na Nyago.
Na Nyago. Ndio, hivi labda kwa issue ya wewe kutoka huko mpaka kuja huku, nani labda alikulipia na kuja huku kwetu?
Oh my God. Amenilipia partner wangu Official G. Yeah.
Na labda kikazi sasa huku kwetu ulikuja kufanya ngoma ngapi labda kiharaka haraka?
Ngoma ziko nyingi, ngoma ziko nyingi sana na napata ngoma baada ya kazi na kuja kazi nyingine. Si unajua mtu anapoona kazi ana enjoy, anaona kitu kizuri, ananicheki, tunafanya kazi. So ndo hivyo.
Ndio, kwa upande wako nani anakucheki sasa kati ya director na msanii?
Wengi ni madirector. Unajua director ndo anajua kila kitu. Hiyo kwa director anajua nini video vixen anafaa, kuna ngoma hii, kuna ngoma hii, kuna ngoma hii, unajua? Yaani msanii mara chache sana kumtaka vixen. Hivyo yani.
Okay, na labda hapa director gani una mazoea naye labda hapa nyumbani?
So mazoea naye mkubali.
Naye mkubali sana.
Spy.
Spy. Na kwa nini labda, na ilikuwaje ukapata mchongo wa Spy na nini?
Spy nimekutana naye town kwetu. Nilifanya naye kazi, nishafanya naye kazi nyingi. So mpaka kufika huku bado nipo naye na naendelea kufanya naye kazi. Yeah.
Kwa mlivyokutana kule mkafanya kazi na akakuita na huku pia.
Yeah.
Ndio. Na watu wanasemaga huko kwenu tukifika huko kunakuwa na bei kubwa kuliko huku kwetu. Labda hii imekaje?
Bei ya
Ya kufanyia kazi labda ya uvixen kwa huko kwenu ni bei kubwa kuliko huku kwetu. Hii imekaje labda kwa upande wako?
kwamba kule na shuti nini na hapa na shuti nini.
Ndio.
Zote ni music.
Ndio.
Na pesa ni ile ile, ibadiliki.
Ndio.
Yeah.
Labda siku za nyuma mavixen wa hapa nyumbani walikuwa wanalia hicho kitu sana kwamba hela ya hapa ni ndogo. Madirekta wetu wakitoka hapo wakienda mjini wanawatumia nyie wa huko kwa bei kubwa kuliko wenyewe hapa. Labda una kipi cha kuwashauri labda hawa madada zetu wa huko wanaolalamika kitu kama hichi?
Najua ipo hivi sawa, kazi ni kazi, sawa. Yaani unatakiwa kwanza vixen mwenyewe ujisimamie, sawa. Yaani elewa kitu unachokifanya kwamba ni kazi. So kama mtu anapokuja kukucheki, sawa, nataka kufanya kazi na wewe. Wewe unatakiwa umwambie kiasi cha pesa ambacho unahisi wewe kitakuridhisha. Ndio, ukishamwambia kiasi cha pesa ni kiasi fulani, sawa, wewe unatakiwa usimamie msimamo wako ni kiasi fulani. So kama ukijishusha brand kwamba eti mimi nitalipwa kiasi fulani, alafu mwenzangu alipwa kiasi fulani, why yeye, kwa nini wewe? Kwa mimi kama mimi najisimamia mimi kama mimi, na pesa na ulipo mimi ni mimi kama mimi. Ya hivyo. Kwa hiyo cha kumshauri wewe ni kusimamia msimamo wako. Kwa hiyo kama ni vixen unaipenda kazi yako, unajua kazi yako unapoifanya unapata uchungu kiasi gani, unavaa kiasi gani. Kwa hiyo lazima usimamie msimamo wako. Yaani vixen yoyote mwenye brand, ambaye hana brand, mwenye brand, simamia brand yako. Yaani mtu anapotaka kukutafuta kwenye kazi, simamia kazi yako. Kama utalipwa shilingi ngapi, ni hiyo hiyo. Usijali kwamba mtu fulani analipwa shilingi ngapi, mimi nilipwe shilingi ngapi. Haina hiyo. Yeah.
Vizuri sana. Na kwa hapa nyumbani labda tunaona mapya kutoka kwako. Nyumbani hapa kunakuwa na utofauti wa bei kwenye video. Labda kuna zile video unavaa vimini nini nini, zile video za kishua sana zile kunakuwa na bei yake, na hizi loko loko zinakuwa na bei yake. Kwa upande wako imekaaje?
Bro, mimi ni video vixen. Unajua mavazi hayawezi kunifanya mimi labda nifanye bei fulani, bei fulani. Haina hiyo. Mimi siuzi nyanya bro. Kwamba ninapanga nyanya kubwa 2000, nyanya ndogo 500. Sina hizo. Mimi ni vixen. Yaani iwe character yoyote mimi navaa, iwe ya uchafu, iwe character ya nini, iwe ya umaskini, pesa ni ile ile, haibadiliki. Yeah.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo labda ukikuja hapa nyumbani, labda ukirudi nyumbani unakuwa una vimisi sana.
Oh my God. Sana mimi napenda kula sana.
Napenda kula, kwa hiyo ni huku na enjoy. So hivyo tu yani. Napenda kula. Kwa hiyo nikifika huku nakula muda wote, nachotaka nakula muda wote. Sema kuna vitu navikosa, mimi napenda sana chips mayai. Sababu kidogo nakuwa naboa. Ya, lakini napambana na hali kwa sababu nilichokikuta huku lazima nikizoee. Yeah.
Na vyote unavyovikuta huku labda unavila kwa kawaida, maana kuna watu ukiama maeneo nini, kuna vyakula fulani ukila una tumbo inauma na nini na
Oh my God. Mimi chakula ambacho sili silagi ugali. Ya, ugali ndo sili, lakini vingine vyote natumia.
ndio.
Yeah.
Ana kwa nini sasa uli ugali na huku kwetu ndo kwao na ugali sasa?
Sili tu, yani sijawahi kula na sili.
Ndio.
Ya, silagi mimi ugali.
Mmoja kati ya msanii ambaye uliwahi kufanya naye kazi na ukasema da, huyu msanii ni mkubwa, yani ulimshobokea yani.
Sijawahi kumshobokea msanii yoyote. Yeah, sijawahi kumshobokea msanii kwa sababu nakutana na wasanii tofauti tofauti. So siwezi kujua huyu ana brand gani, huyu ana brand gani, kwamba nimshobokee huyu, huyu nimwache. So kwa kila msanii ninayekutana naye kwenye kazi lazima nimshobokee. Kwa sababu ni msanii ambaye nimekutana naye. Yaani mpaka yeye kufanya kazi na mimi kashoboka, unajua? Kwa kapendeza na kitu ndo maana hivyo. Kwa hiyo mimi kila msanii mwanangu.
Na hii video ya hapa leo labda ilikufurahisha kwa lipi?
Imeniboa kwa sababu muda umeenda sana, vitu viko loko. Najua muda ndo kila kitu. Huwezi kujua mtu anatoka hapa anaenda kufanya nini, si unajua? Kwa hiyo mimi amenipotezea tu. Yaani kifupi muda tu ndo amechoniboa, lakini vingine vyote nimeenjoy. Yeah.
Watu wanaweza wakataka labda kufanya na kazi na wewe labda kwa mazingira ya hapa nyumbani, labda unapatikanaje nini na mambo kama hayo.
Oh, unapatikana kama ukimcheki Director Spy atanicheki, mimi mwenyewe Raishazi ndo kama hivyo. Inapatikana tu muda wote.
Ndio. Labda neno moja tu kwa mashabiki zako ambao wanakuona na wanakufuatilia kila siku.
Nawapenda, support yao ndo kila kitu kwangu kwa sababu wanavyoniona na mimi ndo nazidi kuonekana. Wanavyonisema ndo nazidi hivyo. Kwa mimi nawapenda wote wanaonitazama, napenda wote wanaonisupport, nawapenda wote, yani kila mtu anayeniona mimi, anayenifuatilia, yani so yani na enjoy sana na nawakubali wote, na napenda kuwashauri ma vixen au watu wengine wanaona kazi ya vixen, unajua kila mtu anathamini kitu chake bro. Unajua mimi nafanya kazi. Kazi yangu mimi ni vixen. Hii kazi ya vixen naipenda kwa sababu inanipa kula, kuvaa, kila kitu na naendesha maisha yangu kupitia vixen. So yani na kuna watu unajua kuna mtu anaweza kaona yule mtu anafanya kazi ile lakini kazi iko fani, unajua ni kazi fani ambayo ina vishawishi vingi. Lakini msimamo wako ndo kila kitu. Ina vishawishi vingi, unatakiwa uvae nguo yoyote, umepangiwa. Lakini unavaa kutokana, lakini mtu anavyokuchukulia na kuchukulia tofauti. Jamani, msichukulie tofauti. Hii ni kazi kama kazi zingine. So unapomwona mtu anafanya kazi amevaa kitu fulani, amevaa kitu fulani, unaongea, unamsema, sio vizuri. Lakini hivyo tu, lakini mimi najua kabisa nachokifanya nafanya, mtaona, mtaongea. Lakini ndi kitu ambacho kinachonipa pesa, kinachonipa riziki, na ni kazi yangu naipenda na sitaiacha, labda nife au niolewe.
Jamani, anasema labda afe. Hivi ukiolewa na mtu ambaye hataki kufanya kazi hii utakubali?
Naacha. Sasa umeshaniona, tafuta nini tena? Nishaolewa baba, unajua ndoa ni nyingine.
Bwana, chukua video kwenye wangu bwana.
So ndo kama hivyo.
Muda unaenda.
Okay, haina shida.
Baadaye.
Niseme asante kwa muda wako. Ulikuwa na Isaac Stone.